Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la utangazaji TBC ni shirika la taifa na linaendeshwa kwa kodi za wananchi wote, wakiwepo wanachadema, wakiweko CCM, wakiweko na hata wale ambao hawana chama. Lakini ukifungua TBC kila mara utakuta ni shughuli za chama tu tawala ndio zinaonyeshwa. Hata kama kwa mfano Chadema wamefanya press release fulani au chama kingine cha upinzani, huwezi kuona wameirusha. Sasa nauliza, kama hili ni shirika letu la taifa na sisi tunalipia kodi zetu inaliendesha, ni lini sasa TBC itakuwa inarusha vipindi vyake kwa usawa bila upendeleo?
Mnakwenda lakini dokta nani ya Mheshimiwa Ruth. Haya, Mheshimiwa Waziri au nani anajibu? Mheshimiwa Waziri mwenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, TBC haiendeshi upendeleo wowote kwa vyama, alimradi kwanza ukubali kama kuna vipindi vya kulipia. Kama we ni mkono wa birika, hatuwezi tukarusha vipindi wakati unalipia, kwa sababu kuna gharama yake pale. Lakini pili, tukiletewa vipindi tunatangaza. Watuambie lini wametuletea vipindi tumeshindwa kutangaza. Lakini haya malalamiko ya jumla jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayatatusaidia hata kidogo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Tunamalizia na Mheshimiwa Deo Ngalawa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, TBC imekuwa ikisikika kwenye baadhi ya maeneo ya nchi hii, lakini katika jimbo la Ludewa TBC haisikiki kabisa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba jimbo la Ludewa na maeneo yake TBC inasikika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini kabla sijajibu swali la Mheshimiwa Deo Ngalawa, naomba niongezee kidogo. Ni kwamba juzi TBC imerusha mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi. Kwa kusema kwamba TBC ina ubaguzi si kweli. Tumekuwa tunafanya kazi na vyama vyote na TBC ni chombo cha umma. Lakini kija pia kwenye jibu la Mheshimiwa Deo Ngalawa, ametaka kujua kwamba ni lini sasa tatizo la usikivu wa TBC litaboreshwa kwenye wilaya yake ya Ludewa. Niseme kwamba kwa sasa hivi kwenye mpango wetu wa bajeti ya mwaka 2019 2020 tumejipanga kuboresha mikoa mbalimbali ikiwepo mkoa wa Njombe, lakini mkoa wa Songwe, mkoa wa Simiyu pamoja na mikoa mingine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweza kumhakikishia Mheshimiwa Deo Ngalawa kwamba tatizo la usikivu wa TBC kwenye wilaya yake, lakini vile vile mkoa mzima wa Njombe itaenda kwenda kuboreshwa muda sio mrefu. Asante sana.
Asante sana.